Usiogope ndugu yangu, mambo vipi?
Safi kiongozi wangu.
Kinyonge sana, poleni.
Sawa ni kinyonge, lakini unaangalia hata quality yenyewe ya timu. Timu ya Kongo ni timu kubwa sana, tofauti na sisi. Haya matokeo yaliyotokea si kwamba sisi tumekuja uwanjani kwamba tunajua kama tunashinda sana, lakini naamini timu ikijipanga itapata nafasi ya kufuzu.
Okay, kwa namna ambavyo mmecheza leo, pengine mnadhani ni matokeo ambayo pengine mliyategemea kwa mashabiki kuyaona?
Hatukutegemea kwa dakika zilizokuwa zimeshafika pale, nilikuwa nategemea angalau tutapata hata sare. Umeona, lakini mistake tu ya wachezaji wakapoteza confidence, wakaruhusu mistake kidogo, ndio tukaruhusu magoli yale. Ila kuanzia dakika ya kwanza hadi dakika ya 70 timu ilikuwa inacheza vizuri, lakini zile dakika za baadaye wanapush timu ili wapate goli, huku tunajisahau kwenye ulinzi, ndio tukapoteza.
Tanzania tuna alama 4 mpaka sasa hivi. Kongo tayari ameshafuzu. Pengine unadhani katika mechi ambazo tumesalia nazo kunayo nafasi ya kuweza kufuzu katika hatua ambazo zinafuata?
Kimhesabu ya mpira tunao nafasi, kwa sababu ukiangalia kwa mfano mechi ya Ethiopia tukapata matokeo au tukapata tasare, tuseme leo Guinea anashinda anakuwa na pointi 6, si kweli? Sisi pointi 4. Mechi ya Ethiopia tukapata sare tunakuwa na pointi 5. Mechi ya Guinea tunacheza hapa nyumbani tukapata matokeo tukawafunga Guinea, hata kama Guinea atakuwa anabaki na pointi 6. Cha msingi tu tutamuombea Kongo atusaidie kuwafunga Guinea, kwa sababu head to head wale Guinea tunawazidi. Hata tukija kupata sare au tumewafunga Ethiopia tukapata sare kwao, sisi tutafuzu kwa alama 6 au 7 kwa vyote vile.
Mmeridhishwa na kiwango cha wachezaji wenu kwa leo?
Mimi nimeridhika, ijapo kocha kuna mistake tu alifanya, kwa sababu kuna wachezaji wa delay ilikuwa anatakiwa wafanyie hesabu, hususan Mudathir Yahya, Clement Mzize walitakiwa watolewe mapema, aingize wengine ili wachangamshe timu, lakini akachelewa, aliwaingiza na hivyo hivyo wakataka kuipushi timu wakashindwa kutokana na quality za wachezaji wengine, kwa sababu wao Kongo wamefanya sababu mbili za hatari, wamemuingiza Meshack Elia, tunamjua Meshack Elia, hakuna mtu ambaye hamjui. Amemuingiza Mayele, maana kila mtu anamjua hapa Mayele ni nani, amepush na kweli kapata matokeo.
Bwana, shukrani sana.
Hakuna shida dadangu.